Sina mwingine. Haleluya. Sina mwingine ila ni yeye peke yake ambaye namtumainia na kumtegemea, maana yeye ndiye aliye na ametuahidi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Pia nawashukuru nyote ambao mmeingia katika ibada. Haleluya. Wacha tuende katika neno la Bwana katika kitabu cha Isaia 53, Isaia 53 kuanzia pale moja. Kichwa cha ujumbe wangu ni kazi ya msalaba. Bwana asifiwe. Maana baada ya Yesu kuja na pazia la hekalu likapasuka, ikatupa uhuru wa kuenenda mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kitambo ilikuwa ya kwamba kuna mmoja tu ambaye tulikuwa watu wanaenda kwake, ambaye alikuwa akiwaombea. Bwana asifiwe. Na hekalu lilikuwa limefungwa. Sasa anafungwa kamba na kengele. Vile ambavyo anazidi kwenda hivyo, unasikia, maana hungeingia mahala pale kama huyuko vizuri na Mungu. Bwana asifiwe. Maana ungeingia mahala pale kama huyuko vizuri na Mungu, huko unatoka, hauko unatoka. Kwa hivyo naye Yesu akaja na akatupa, tukapata uhuru. Haleluya. Kutoka kwa vifungo, kutoka kwa mambo mengi. Wacha tuangalie kidogo kwanza ni mambo ipi ambayo inazungumziwa mahali pale na mtu wa Mungu Isaia. Maandiko inasema ya kwamba katika mstari wa kwanza, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Bwana asifiwe. Yesu anapokuja unakuta ya kwamba watu wengi hawakumsadiki, watu wengi hawakumpokea. Bwana asifiwe. Mbali maana bado Ibilisi alikuwa katika kazi. Kwa hivyo mioyo ya watu ilikuwa migumu, watu wengi hawakuweza kumpokea, watu wengi walikuwa katika vifungo. Bwana asifiwe, ambao inaendelea mpaka wakati kama huu. Lakini Kristo alipokuja akatutoa katika vifungo, akatuweka huru, tukapata nuru ndani yetu. Maana katika mstari wa nne inasema ya kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bwana asifiwe. Amechukua masikitiko yetu, huzuni yetu, shida zetu. Bwana asifiwe. Lakini bado watu hawaoni gharama ya msalaba. Bwana asifiwe. Maana nasema ya kwamba alichukua huzuni, tatizo lako, magonjwa yako, Bwana asifiwe, mateso yako, lakini bado watu wanakataa bado kumpokea. Bwana asifiwe. Unakuta ya kwamba licha ya hayo mambo yote, mtu bado anachezea kazi ile, na hakuna mtu ambaye angekukufia, angechukua masikitiko yako, angebeba msalaba wako, angebeba shida yako, isipokuwa tu ni Kristo.
Yote yameisha. Maana sasa, maana kumpokea Kristo ni wewe ndani yake na yeye ndani yako. Bwana asifiwe. Mnakuwa kitu moja. Haleluya. Unaanza kuenenda na mwenendo mwingine, unaanza kuonekana na muonekano tofauti, maana yule aliye ndani yako ni nuru. Haleluya. Sasa huyo katika giza, sasa huyo katika vifungo. Bwana asifiwe. Na ndipo alikuja ili tukaweze kuwekwa huru. Maana nilikuwa naangalia hapo nyuma mambo ya kazi na vile ambavyo ilikuwa inaendelea, nikakuta kwamba ilikuwa ni gharama kubwa. Haleluya. Tu ukifanya hii unafanya hii, ukifanya hii, hakuja kuiondoa bali aliiweka laini. Haleluya. Maana kama wakati kama huu unakuta kwamba kabla mimi nipatiwe kuna generation ngapi nyuma yangu? Si ni wengi? Bwana asifiwe. Na hata siwajui hata walikuwa wanaitwa nani. Wengine hata baba yangu, babu yangu hawajui. Sasa nikisema ya kwamba naanza kupigana generation kazi, nitapigana na ngapi? Maana ili nifike mahali nimefika, nimepitia kwingi. Haleluya. Na hiyo ndio kazi Kristo alikuja kuiondoa. Haleluya. Kumaliza hiyo jambo. Maana ukitoka kwa hii unaingia kwa hii. Ukitoka kwa hii, ukidhania unakimbia mbio ya babu, ya yule mwingine bado inakuuliza. Yeye naye alifanya makosa mahali fulani. Mimi kuna jambo ambalo huwa sikubalia nalo. Mwenye ninaitwa hakuwa mzuri, alikuwa mrefu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na si naitwa kama yeye, lakini mimi si yeye. Bwana asifiwe. Tofauti ilikuwa ninampokea Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna uhusiano wangu na yeye hapo. Hey. Na hapa ndipo tofauti iko. Maana unapompokea Kristo, hizo laana za jina, hizo laana sijui zilikuwa za nini, Kristo anaziondoa. Sasa unakuwa kiumbe kipya. Na hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba umekuwa kiumbe kipya, ya kale yameenda. Bwana asifiwe. Sasa unapookoka, sasa unaenda safari yako. Usiangalie nyuma, mambo ya kale usiangalie. Maana ukiangalia mambo ya kale, kazi ya msalaba haitakuwa na thamani kwako. Bwana asifiwe. Yaani gharama ambayo Kristo alienda, hakuna mwanadamu, hakuna mtu, hakuna hata nani ambaye angeweza kufanya hiyo kazi. Lakini Kristo akaja akagharamia. Alidharauliwa na wanadamu, akatemewa mate, akatukanwa, akafanywa dhihaka, akafanyiwa chochote ambacho ni kibaya, lakini hakujirudishia, kwa sababu alikuwa anataka tuwekwe huru. Alikuwa analeta upatanisho katikati ya mwanadamu na Mungu. Maana baada ya Adamu kufanya dhambi na kumwasi Mungu, uhusiano ule wa mwanadamu na Mungu kuna mahali ulikatika. Vile ambavyo alikuwa anaapia, vile ambavyo alikuwa anaapia kwa mwanadamu ikabadilika. Bwana asifiwe. Lakini sasa Kristo amekuja akaleta huo upatanisho, akatupatanisha. Bwana asifiwe. Akatupatanisha. Yesu akafanyika kuwa njia ili mwanadamu aokolewe. Tukombolewe katika vifungo vya Ibilisi. Kuna mambo mengine naangalia nasema kwamba ikiwa nimeokoka hii si yangu. Bwana asifiwe. Hii si yangu. Hii si yangu. Maana aliye ndani yangu ni mwingine. So hii ndio naambia kwetu hiyo mimi sijui. Ile Najua kwamba Kristo ako ndani yangu. Mimi ninaenda safari yangu. Bwana asifiwe. Na sasa unaona ya kwamba kila mtu anakuja kupiga magoti wapi? Hamkujaji mkiwa huku. Unakujaga peke yako na unakiri peke yako. Bwana asifiwe. Kumaanisha hiyo safari umeanza peke yako. Maana mbele za Mungu ingesema tutapiga sisi wote magoti. Bwana asifiwe. Ni kila mmoja mtu pasi. Mimi peke yangu, na peke yake, mama yake peke yake. Haleluya. Mbele za Bwana haitakuwa familia fulani, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo ilikuwa kazi ya msalaba, akachukua huzuni zetu. Lakini tunadhania kwamba kupitia yale mateso Kristo alikuwa anapitia, tunaona ya kwamba ni Mungu anampiga. Eh, Bwana asifiwe. In fact Yesu alikuwa tu ni Mungu, lakini hakuja kwa njia ya mwanadamu, kwa sababu angeapia kama na hiyo hukumu yote hakuna mtu angesimama hapo. Bwana asifiwe. Alizaliwa na akachukua machungu ya mwanadamu, akapita process ya mwanadamu ili aweze kukubalika. Bwana asifiwe. Si watu wanamuona akikua, wanasema na huyu ni kijana ya Joseph. Bwana asifiwe. Umeona huyo mtu akikua, unaona ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Lakini angeapia sasa kama Mungu, fika kuna mwenye angestahimili kusimama mbele yako. Kama Musa anaenda mlimani kuongea na Mungu, lakini anarudi wakimwangalia wanatoka mbio. Sasa hebu jiulize, Yesu angekuja sasa yeye mwenyewe matiki oke. Arugame huko. Kuna mtu angesimama? Haleluya. Hakuna mtu angesimama, maana haungeweza kustahimili. Maana ukimwangalia hata Yohana anapokuwa akifunuliwa mambo ya mwisho, mambo ya nyakati za mwisho, hiyo wakati watu wa Haleluya. Si kitu alikuwa anakaa anaona hivi. Alichukuliwa. Bwana asifiwe. Maana yaani Kristo, naona ya kwamba Kristo angekuja atoke sasa aumane na kule juu kwa arugame huyo ni Kristo nitoka. Kama wakati anahubiri anasema ya kwamba anatumia mapepo, so na angetoka huko. Ni anateremka anasema nitoka hiyo ni nenda umira wera hapo. Ndio kama hapo. Maana hata macho yako haiwezi kuhimili hizo. Musa anatoka milimani, inabidi ajifunge kitambaa. Hapo nadhani ndio mambo ya mwilini ilianzia hapo. Haleluya. Afunike ndio watu waje kuona, maana si yule Musa waliona akienda huko. Na hiyo tu ni nguvu za Mungu tu ziliingia, zilikuwa yaani ni nguvu za Mungu ziliapia kwake. Sasa najiuliza, na ingekuwa tu ati Mungu sasa amekuja tu, ndio huyu sasa namuona huyu. Bwana asifiwe. Na huyu ndio amekuja kutuambia. Bwana asifiwe. Maana ukiangalia Musa walienda safari ndefu sana na Mungu, na ikafika mahali Musa akataka kujua kwamba hiyo swala ndio nake nitenda kukuona, lakini alimjibu aje? Utaniona uishi kweli? Bwana asifiwe. Wewe usiniangalie nina uishi wewe. Lakini alifanya, ulisoma kuna alikuwa nikaa mahali kama kwa mambo yake kama mahali kuna mbali, lakini alimuona nyuma yake. Haleluya. Hakumuona uso wake. Aliambia, lakini aliona kama mtu umeona hadi Si alikuwa na uwezo wa kujitoa? Wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, ujitoe hapo. Wewe unasema wewe ni mwana wa Mungu, ujitoe hapo basi. Ujiokoe hapo. Lakini akavumilia. Akavumilia. Hey, haleluya. Nakwambia ingekuwa ni mwanadamu, wanadaketeire mũcumari. Au mũndũ akue mũtharaba. Kila mtu awe msalaba. Mũndũ akue msalaba. Bwana asifiwe. Yaani mtu anakamatwa, anawekwa jela, anatandikwa, anafanyiwa kila kitu na anasema bado Baba wasamehe. Kane marire. Bwana asifiwe. Ndio marire. Yaani anabebeshwa mzigo wake. Alafu huyo huyo Kristo ninamchukulia rejareja. Hapa lazima iko shida. Bwana asifiwe. That's why usipoona kazi ambayo ilifanyika pale, maana ukisoma katika kitabu cha Marko 16 nasema ya kwamba yule atakayeamini ataokolewa na yule ambaye hataamini atafanya nini? Bwana asifiwe. Atahukumiwa. Asipoamini atahukumiwa, lakini yule atakayeamini ataokolewa. Katika mstari wa 5 inasema ya kwamba bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa uovu, kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Hakuteswa maana alikuwa na dhambi. Hakuteswa maana alikuwa amemkosea mtu. Hakuteswa kwa sababu alikuwa amemkosea Mungu. Bwana asifiwe. Mambo haya hayakufanyika maana yeye alikuwa ni mtu mwenye dhambi nyingi, bali kwa sababu ya wokovu wetu, ili tuweze kurudishwa, ili tuweze kupatanishwa na Bwana, akafanyika kuwa njia. Bwana asifiwe. Akaweka mgongo wake, akakuwa daraja kwa sababu ya yako wewe na mimi. Kwa hivyo kazi hiyo si ya kufanyiwa mzaha. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, hukumu ambayo Mungu angetuhukumu akaibeba. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote akamnyang'anya shetani funguo. Haleluya. Maana ukimwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mauti ya pili haitakupata kulingana na neno. Haleluya. Mauti ya pili haitakupata, lakini usipoamini, mauti ya pili inakungojea. Hapo tusidanganyane, mauti ya pili inakungoja. Unajua, nilisikia mtu akiambia ya kwamba ati yeye anaamini kuna Mungu, lakini kurudi kwa Kristo haamini. Ambia wewe uko na shida. Maana sasa usipomwamini Kristo na yeye ndiyo njia, utapita wapi? Bwana asifiwe. Yeye ndiyo njia na uzima. So unaniambia hauamini kurudi kwake, so unamwamini Mungu. Ndio hiyo vitu hazipelekani. Wewe tuambie vizuri, hauamini Mungu. Haleluya. Maana wewe sio tunaamini mmoja unaacha mwingine. Mungu ni utatu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So unaniambia wewe unaamini huyo wa Mungu mwingine. Hiyo ni kumaanisha hujaamini. Ni kama vile ambavyo shetani anakujaga anakuambia ukweli, lakini katika ukweli anataka kukuchapisha. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana anakudanganya. Hajakwambia ukweli. Ati ngiuka kwĩra ndĩrenda gũkwĩra ũndũ he kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra ma. No methugunda ma ngoro yakwa harĩ ũndũ ndĩrenda harĩ wewe. Ndakwĩra ma. Hiyo sio kumaanisha nakudanganya. Ndio aliwaambia Mungu, mkikula tunda mtakuwa kama Mungu. Ilikuwa ni tunda la mema na mabaya, kujua mema na mabaya. Si hapo inakaa niongee kweli, lakini kusudi yake ilikuwa ni nini? Haleluya! Kusudi yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa kuleta utenganisho katikati yake na Mungu. Bwana asifiwe. Vile ambavyo alikuwa anaambia kwake, alikuwa anajua. That's why inakaa nakwambia ukweli. Na ndio saa zingine shetani anaendea mtu kiaidia kingine, wewe ukiangalia kiaidia ni kizuri, lakini usipoangalia mwisho wake, atakuangusha. Haleluya. Maana anakuja kama mtu mzuri. Ona nani shetani anaweza kuja pale kama amevaa matanga au keki matanga. Aje sasa? Si utamjua mapema. Anakuja akiwa mtu mzuri, mundu mutheru. Ni mundu wa mũroromu. Maana kulingana na kitabu cha Ufunuo anajigeuza anakaa kama malaika wa Mungu. So itakaa anakuambia ukweli, lakini anakudanganya. Kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Yaani uongo iko ndani yake. Hata akijaribu kuongea ukweli hawezi. Maana hata ile wakati ameongea ukweli yake yote. Haleluya. Lakini hiyo kazi alifanya pale, Kristo amekuja kuifanya pale, akairejesha. Haleluya. Maana mwanadamu ilikuwa anagharamika tena sana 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 sana, lakini Kristo amefika na akaturudisha katika uwepo wa Bwana. Maana katika mstari wa 6, sisi zote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameangukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Bwana asifiwe. Nasikia vile ambavyo inazidi kusema vile ambavyo Mungu anatuangalia. Kila mtu anaenda njia yake, kila mtu anaongea mambo yake, kila mtu anataka kufanya vile ambavyo anataka. Bwana asifiwe. Lakini yeye alionewa akanyenyekea, wala hakufungua kinywa chake. Wacha nimalize na kitabu cha Filemoni. Andika Filemoni hapo Filemoni moja, hii inakuwa tu na chapter 1, haina chapter mbili. Na katikati ya Waebrania na Tito, katikati ya Waebrania na Tito. Filemoni 1 mstari wa 6. Maandiko yanasema ya kwamba Nikisikia habari za upendo wako na imani uliyo nayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Bwana asifiwe. Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema. Mambo ambayo yamekusudia ama ambayo Bwana anataka tufanye, tukayafanya katika upendo na ule ufahamu ambao Bwana anatupa, ili tukaweze kumpendeza na kumfurahisha Bwana kwa kila kazi ambayo ni njema.